Namna hiyo, huyu anakuja kukomboa Magarini. Nikisema Stanley Kenga, sema bunge. Stanley Kenga, Stanley Kenga, Stanley Kenga. Asanteni. Kwa hivyo, kabla tutamwalika yeye mwenyewe aombe kura, lakini kabla ya kumwalika, ngoja viongozi wakuje hapa. Senator Malala ni deputy party leader wa chama cha DCP, tukaribishe bwana.
Haya, Magarini oye! Sisi leo tumekuja hapa Magarini kukuja hapa na kuomba tafadhali msimame na Mheshimiwa Stanley Kenga. Nyinyi mnavyojua kura ya 2022 vile ilipigwa, huyu mwanaume Stanley Kenga yeye ndiye alishinda kura. Tunataka haki sasa ifanyike. Vile walisema kwamba yeye ndiye alishinda kura, tunataka nyinyi tarehe 27 mkikuja hapa kwa kituo mpigie Stanley Kenga kura. Wangapi jamani watapigia Stanley Kenga hapa kura? Na mnajua vizuri sana wale majamaa wale wakora walienda wakataka kutapeli Stanley Kenga, wakasema wanajua vizuri sana Stanley Kenga ndio alishinda kura, lakini Rais William Ruto akataka tena kuibia mnyonge. Badala ya kupatia Stanley Kenga tikiti, wakaenda wakamnyakua tikiti, wakasema ati wanaweka nguvu zao zote nyuma ya ule mzee Kombe. Mimi nataka tutake tufundishe huyu William Ruto adabu, na kufundisha William Ruto adabu ni kupigia Stanley Kenga kura. Sisi tunasema huyu William Ruto aende one term kwa sababu ya yale maovu amefanya. Nyinyi mnakumbuka ati kwamba sisi vijana na wamama, ukiandika kwa mtandao uandike kitu ambaye haelewani na William Ruto, Ruto amekuwa akituma maaskari na wakora usiku wa manane, wanapiga vijana wetu risasi, wanakufa. Amekuwa akiabduct vijana wetu. Mimi nawaomba, Kenya nzima inatazama hii kura ya hapa Magarini, mjue kwamba mkipigia yule mzee Kobe kura, Kobe, mzee Kobe, mzee Kobe anatembea polepole bana, mimi si Kobe huyu. Mkipigia yule mzee Kobe kura, mjue kwamba mtakuwa mnapigia William Ruto kura. Mkipigia Stanley Kenga kura, itakuwa ishara kwamba William Ruto anaenda one term. Sasa mimi nataka kuwauliza, nyinyi ni watu wa one term? Nyinyi ni watu wa one term? Nataka nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Harambee! Mimi nataka mkiamka asubuhi, ile mambo ya kukosa ajira, William Ruto. Ruto ndio anafanya tunahangaika hivi Kenya nzima. Ameiba mamilioni na mamilioni ya pesa. Amepora pesa nyingi yeye na familia yake. Mashamba. William Ruto ameiba mashamba nyingi hapa Kenya. Na amesema ati kwamba nyinyi watu wa Magarini constituency ati atakuja awanunue na pesa kidogo kidogo. Mimi nataka kuomba huyo jamaa akikuja na hela zake, mchukue hizo hela mkule, lakini kura mupatie Stanley Kenga. Tutakula hiyo pesa. Mimi naomba wamama, huyu Stanley mumeona ni mtoto ambaye amejikaza. Ameanza kutoka kuwa MCA, councillor, akaenda akakuwa MCA, akakuwa deputy speaker. Tunataka kiongozi wa nguvu kama huyu Stanley Kenga. Jambo la mwisho, mimi ningependa kuwakumbusheni kwamba Kenya nzima jamii tofauti tofauti zinajipanga. Ukiangalia jamii ya Mlima Kenya Wameanza kuleta vijana kwa bunge. Ukiangalia jamii ya Mlima Kenya wanachagua vijana kama wakina Ndindi Nyoro. Ukiangalia jamii ya Wakalenjin wanaleta vijana kama wakina Aaron Cheruiyot. Ukiangalia jamii ya Wakisii wanaleta vijana kama wakina Osoro. Ukiangalia jamii ya Waluhya wanaleta vijana kama wakina Sifuna. Jameni, nyinyi jamii ya hapa pia nyinyi mtuchagulie kijana ambaye anaweza enda apigane vita kule kwenye bunge. Sasa kati ya huyo mzee Kobe na huyu Stanley, nani atafika Nairobi haraka? Kati ya huyo mzee Kobe na huyu Stanley, nani anaweza pigania haki zenyu zikuje hapa? Kati ya huyo mzee Kobe na huyu Stanley, nani atahakikisha amewaletea hati miliki zenyu? Tafadhali mimi naomba mpige kura kwa Stanley Kenga ambaye amesimama kwa chama cha DCP. Nataka nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP, DCP. Na mwisho nimeleta salamu za party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, amewapatia salamu, jameni wafikie. So ningependa kuchukua fursa hii nikaribishe ndugu yangu kutoka kule Ingo, party leader wa DAP, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Chakama oye! Chakama oye! Sasa nataka niwaletee salamu kutoka kule magharibi mwa Kenya. Mmezipokea? Mwasindanze, Mlembe. Mnajua hiyo pia? Mjipigie makofi basi. Mimi na huyu Cleophas Malala tumetoka kule Kakamega, na watu wa Ingo wametutuma na salamu. Mnajua watu wa Western ni watu wa Masinde Muliro, na Masinde Muliro alikuwa rafiki sana wa Ronald Ngala. Sasa watu wa Mlembe na Wagiriama huku sisi ni kitu kimoja. Wazee wetu walikuwa marafiki wa chanda na pete. Huo urafiki uendelee usiendelee? Ndio sababu tumekuja hapa na Cleo. Kule kwetu tuko na by election kama ile mko nayo hapa. By election ya Malava ilisababishwa na kifo cha mbunge wetu alikuwa anaitwa Malulu Injendi. Tumetoka Mbeere kule, tuko na by election nyingine kule. Kule imesababishwa sababu ya yule mbunge aliteuliwa kuwa waziri, anaitwa Bwana Ruku. Kwa hivyo tunafanya by election kule, lakini by election yenu hapa Magarini imesababishwa na wizi wa kura. Hiyo.